Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MARIOO pamoja na mwanamke wake, tuko hapa na MARIOO pamoja na mwanamke wake PAULA. Na wao bwana, kwa upande wao penzi linazidi kupendeza kila itwayo leo. Wao pia kwa upande wao penzi linazidi kupendeza kila itwayo leo. Naona hapa bwana walikuwa sehemu, walikuwa wakicheki movie kwa raha zao, maisha mazuri, wanapendana kwa dhati mpaka sare wameanza kuvaliana. Wapewe nini sasa? PAULA apewe nini sasa? Maisha mazuri kweli kweli akiwa na mwanaume wake MARIOO. Maisha ni mazuri kweli kweli akiwa na mwanaume wake MARIOO. Kwa wale ambao walidhani kwamba labda ni wanafanya tu sijui ni wimbo, mara sijui PAULA ni video vixen, mara sijui nini nini, lakini kumbe hapana bwana, watu wanapendana kwa dhati na sasa hivi wanazidi kuonesha kabisa kwamba penzi lao si la nchi hii, ni la kimataifa. Unaona bwana. So kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa wakiwa wanacheki movie, alafu nakuja kusema huyu akaja akasema tu jamani, penzi tamu hili, wameenda movie wote, sijui mnanielewa, lakini yakaja akasema kwamba ila sijui mimi nina matatizo gani, namwachaje binti yangu huru kila siku na mapicha picha na kila mwanaume? Akifika miaka 30 si atakuwa hamna kitu misumeno yote kwisha. Sielewi nini jamani. Ujasiri huo wanaupataga wapi wenzangu? So huyu hapa anamlaumu Kajala Masanja kwamba bwana ni mama wa aina gani ambaye anamruhusu mwanaye kila siku mapicha picha mapya, kila siku wanaume wapya. Akifika miaka 30 itakuwa vipi? Yakaja akasema yani huyu binti akifikisha miaka 28 tu kwa bibi kutakuwa hakufai jamani. Ka binti hana haya huyu. Allah tujalie tuwalee vizuri mabinti zetu. Yakaja akasema yani Kajala Masanja anamharibu sana binti yake, kwa sababu kwamba mpangaji wa hayo yote ni Mungu tu. Labda kama huna binti mkubwa, but kuna wazazi wanaongea mpaka kichwa kinauma. Unaweza kuta mama yake anaongea lakini binti haelewi. Ameona bora amuache ili yote haya, ila haya yote ni mapito, ataivuka tu hiyo stage. Halafu na mabinti wa makamu yake huko majumbani washenzi kumzidi PAULA, ila ndo hivyo, yeye kashakuwa kioo cha jamii, basi anaonekana ndo kashindikana. Mungu amsaidie. Mwingine pia akaja akasema hamna bwana una ukioo gani wa jamii? Ana ukioo gani wa jamii? Kuna lipi anaifundisha jamii? Mnatetea ujinga, ni malezi tu, hakuna bingwa wa kulea, lakini bado mtoto mpumbavu ni mzigo wa mwanaye. Unaangalia wa mama una kwamba ni mzigo wa mama, unaangalia na mama mwenyewe. Jamani, ninao mabinti wakubwa kuliko huyo na wanaheshima, lakini Kajala Masanja inavyoonekana wala hata ajali, kwa sababu kwamba ya Allah tusikize dua zetu sisi wanawake wenye watoto wa kike. Mtoto hajafika miaka 20 ameshabadilisha maungo ya wanaume zaidi ya 10 kweli. Anasema nini? Ni nini umaarufu au? Hawa ndio wanaambulia kansa na maradhi ya zinaa na laana za Allah. Yakaja akasema hizo 10 jamani, umeziona dada na mwezi mtukufu huu kaa. Yakaja akasema kaa, astaghfirullah, astaghfirullah, kwa sababu kwamba vizuri sema mara tatu, maana umenenea mtoto wa mwenzio mambo mabaya hadi maradhi badala ya kumwombea heri. Yakaja akasema nimenena mema kwa lipi? Kwamba nimenena mema kwa lipi? Kwamba nimnenee mema kwa lipi? Udangaji au? Allah anakubali hili au sisi viumbe ndio tunapasisha do. Yakaja akasema kwamba hako na miaka 21 huyu PAULA ako na miaka 21 huyu PAULA ana maungo ya wanaume zaidi ya 10 anayajua. Alafu kama wewe ni mkamilifu muoneshe tu kidole mwenzio, mnyoshe tu kidole mwenzio, okay? Yakaja akasema kiki jamani, wala sio hata wapenzi, kwa sababu kwamba hakuna mapenzi hapo. Kila kukicha na waona wamekaa, mwanaume ndio kwanza hana hata mwashowasho.
Mwanamke ndo anajitahidi angalau hata kuji bebisha bebisha na kumlalia lalia, lakini kwa mwanaume hapati hata hisia. MARIOO hapendezeshwi na kitendo cha PAULA kumfungulia kabati lake na kuchukua nguo zake, hapendi kabisa, na Ramadhani ikiisha tu anamtimua. Akaja akasema sio kweli, kwa sababu kwamba huo ni umbea, huo umbea wako international, kwa sababu kwamba hapo PAULA anapitiwa na basi, anapitiwa tu basi, okay, kwa sababu kwamba PAULA analazimisha penzi linoge, bila hivyo limepoa. Akaja akasema penzi linanipa raha ili mimi jamani, kwa sababu kwamba Mungu msaidie binti huyu. Akaja akasema hapo MARIOO anataka vilio kwenye mapenzi yake, kwa sababu kwamba hawana kiki hawa wanapendana, kwa sababu kwamba kama vile wapenzi, mbona PAULA anatumia nguvu nyingi sana kwenye hili penzi, anaforce mpaka kamera inaonyesha kama ni yeye. PAULA stress itamuua, maana Vanny Boy alimzagamua kwa muda mrefu kasahau, kumsahau inakuwa ni ngumu sana. Yakaja akasema yani kademu kana force kabisa mapenzi, alafu MARIOO mwenyewe time hana, ukuta MARIOO ndo analipwa kuspendi naye time. Akaja akasema huyu Video Vixen wa nyimbo mpya anasema kwamba bisheni mtakuja mnikumbuke baadaye, niko pale nimekaa. Mwingine pia akaja akasema jina la wimbo please, mengine watajua wenyewe. Akasema kwamba nyie kwa Fahyma kumenoga. Akaja akasema kwamba wala halina hata mvuto, lo limepoza. Akaja akasema mnunulie renji aisee, mnunulie renji mtoto wa kike atambe naye mjini. Rayvanny naye wanamwambia kwamba mnunulie renji Fahyma atambe na yeye mjini. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Cha msingi weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.